Mtazamaji ujambo, leo niko katika maeneo ya Transmara Kilgoris, ambako wengi wanajua kwamba ni sehemu nzuri ambayo ina wanyama, ina mandhari mazuri. Ukiangalia kuna milima mingi mingi ya kupendeza kweli, na kote ni kijani kibichi. Ukiangalia huko kando kando unaona miwa, mahindi. Yaani nasema kwamba Kilgoris ni mahali ambapo kunapendeza, kunapendeza sana. Unaona miwa? Tumetembea. Nimekuja hapa na rafiki yangu mmoja ambaye ametamba sana, anaitwa Mr. Embarambamba. Lakini leo nimekuja kwa shughuli moja. Nimekuwa nikikwambia mara nyingi sana kwamba nataka nitafute huyu jamaa ambaye ni mwimbaji mzuri sana. Najua kwamba kuna nyimbo ambazo umekuwa ukitafuta nyingi sana na umekuwa ukitafuta katika mtandao na upati, kati ya wimbo ambao unasema kwamba Rera na bari Bakorera, na kuna nyimbo zingine nzuri nzuri nyingi ambazo umekuwa ukitafuta mwimbaji ni nani. Wengi wameuliza ni nani. Leo nilipanga kwamba katika vacation yangu nataka nimtafute jamaa ambaye anaitwa Gilbert Juma. Gilbert Juma ni mwimbaji ambaye amefanya nyimbo nyingi katika maeneo ya Kisii, si mwimbaji mgeni, lakini muda mwingi sana hajatokelezea kwa sababu hamna platform ya kumweza kuleta pale peupe watu wamjue. Nilimwambia jamaa, naomba kwamba upate kuimba nyimbo nyingi. Wakati umeimba nyimbo nyingi hizi, nipate kupromote kwenye platform yangu na tuone kama kweli utaweza kutokelezea ama uwezi. Bahati nzuri, nyinyi watazamaji mmependa mziki ambao umekuwa ukifanywa na Gilbert Juma. Kando na yale ambayo amekuwa akipitia mengi mengi, kuna nyimbo nzuri ambazo ametengeneza na ni za kwaya, na hizo nyimbo ni nyimbo ambazo zilipendeza sana. Wakati ambapo niliweza kuweka nyimbo, baadhi ya nyimbo ambazo ameweza kutunga za kwaya, nyimbo nzuri tamu. Nipo kwenye safari ya kwenda katika Kilgoris Town kule ambako anakaa, nikuletee historia kamili ya Mr. Gilbert Juma na katika utunzi wake na umbali ambao ametoka katika nyanja hii ya kumtumikia Mwenyezi Mungu, ili upate kujua kwamba watumishi wake Mwenyezi Mungu wako talented, wako gifted, kando na changamoto zile ambazo wanapitia kila siku. So tupo safarini ya kwenda kumtafuta Gilbert Juma moja kwa moja, haja nikupeleke, lakini tukiwa njiani nataka nikuwekee nyimbo zake zile ambazo amefanya, baadhi ya nyimbo. Nakwambia utashangaa sana kuja kugundua kwamba nyimbo zingine yeye ndiye aliyefanya, bali sio mimi. Jinsi ambavyo wengi wanasema kwamba wimbo wako tumesikia wimbo mtamu, tupe wimbo na tupate kwenye channel yako. Ndiye ambaye amefanya Gilbert Juma. Nikisikia kwamba nataka kuimba, namwambia Giri, uko kwenye keyboard, anza imba hiyo wimbo, ananirushia. Ni jamaa ambaye ako so, so talented. Wacha twende moja kwa moja mpaka kule anakokaa Gilbert Juma, lakini meanwhile nakuwekea baadhi ya nyimbo zake ambazo ameimba, tuendelee kusikiza nikiwa njiani, na ndio uone kwamba kweli jamaa amekuwa akifanya kazi nzuri. Kazi ya uimbaji si kitu ambacho ni hivi hivi, mpaka we mwenyewe ukuwe talented, mpaka we mwenyewe ukuwe na wito wa kuimba ndio uweze kufanya kazi nzuri, kazi ambayo itaweza kufanyika na itaweza kupendeza. Hapa nimetembea na First Lady. Kuna mrembo hapa. Kuna mrembo hapa. Watu wawili wameleta huu mrembo duniani. Nakwambia Mungu ni wa ajabu, anashangaza sana. Haya, kabla tuondoke, say hi.
Ase amarieta nkorokwa Mildred Moraa Dennis, inche First Lady. Rero enamotebia tiga nainche arantarie ng'ende korora egasi eye agocha okora. Toende korarigereria oyominto Gilbert Chuma, toraenda komanya ng'a naki achagete esabari yaye ya oboteri. Gilbert noyo ogocha otoretera amatera amaya amaya kabisa, korende neri ng'a ataranyara komanyekana, lakini nimaete ase ogwancha kwa Nyasaye, buna mogochia korigereria eclip iga, Nyasaye nkobakuna are, monyare komosesenia. Oyo na omwana Nyasaye atosesenirie nere, okorokwa Joy, Joy Dennis, this is our first born, and we thank God ase ogotosesenia na omwana oyo iga. Say hi, mami. Hi. Say hi. Hi. Tiga Nyasaye abasesenie.
Yaweza. Kutokana na nguvu zetu, pesa zetu, hatungeyaweza. Lakini tulipoliita jina lako, wewe uliyakamilisha. Wewe Mungu, asante, asante, Haya ni matendo yako makubwa. Asante Mungu. Machozi yetu toka. Asante Mungu. Machozi yanitoka. Asante Mungu. Kwa matendo umetenda. Haya ni matendo yako makubwa. Asante Mungu. Rera na bari bakorera, rera na bari bakorera, oh. Rera na bari bakorera, rera na bari bakorera, bae chintakana ekere kiabo, bae chintakana ekere kiabo, bae chintakana ekere kiabo, bae chintakana ekere kiabo. Bale babwate emechando emenge, bachandegete, batabwati obokonyi, batarere bae omoyo. Mbare bare nyagitari barwarete mono, nonye na abairi tibanya gochi kobarora, batarere bae omoyo. Mbare bare nemechando naende emenge, nonye nendagera tibabwati bakoria, batarere bae kende. Batarere bae omoyo, batarere bae omoyo, batarere bae kende, batarere bae omoyo. Nyasaye nanchete omoyo bw'okorua, Nyasaye nanchete omoyo bw'okorua, Nyasaye nanchete omoyo bw'okorua, Nyasaye nanchete
Haya, mpenzi mtazamaji, asante sana kwa kuchukua muda wako kusikiza nyimbo za Gilbert Juma, jinsi ambavyo nimekuambia kwamba wacha nikuchezee nyimbo hizi tupate kusikiza tukiwa kwenye safari ya kwenda kwa Gilbert. Najua kwamba umeshangaa hizi nyimbo ambazo umeweza kusikiza nyingi zimeweza kufanywa na Gilbert Juma. Sasa nataka nimlete Gilbert Juma tupate kuongea naye moja kwa moja, lakini baada ama kabla ya kumleta, nataka nikuchezee wimbo moja hapa. It is a special dedication kwa wale watu ambao saa zingine wanakuwa na kinyongo. Wakati mtu amebarikiwa, watu wanamsema sana, watu wana create stories, hawana kazi ya kufanya, ni kumuwinda tu, atende mazuri, atende mabaya, wako pale pale na kusema kwamba huyu tunajua kwamba mienendo yake si mzuri, mara hii, yaani tuseme kwamba wanaleta story nyingi sana, na ni wimbo pia umefanywa na Mwimbaji Gilbert Juma, but it is a special dedication kwa wale wote ambao wanakosanga kazi na kufuata watu kwamba leo amekula nini, leo amefanya nini na amefikaje kula mpaka amefika. Aha. Oh yes. Gilbert.
Kero omonto aseseniwe namange mogokwana basani.
Kuja.
Kero omonto aseseniwe namange mogokwana basani. Momogengera, momoita, momogengera, momoita, timomotindeka basani. Namomotindeka goika aseboke. Tiga gwechanda, tiga gwechanda inwe, tiga gwechanda korwana na Nyasaye. Tiga gwechanda, tiga gwechanda inwe, tiga gwechanda korwana na Nyasaye. Mokabeke nchera egere kwero, Nyasaye akandusia nchera. Emeroberio y'omobwate emebe gocha sende, Nyasaye nere okondwanerera. Tiga gwechanda, tiga gwechanda inwe, tiga gwechanda korwana na Nyasaye. Tiga gwechanda, tiga gwechanda inwe, tiga gwechanda korwana na Nyasaye. Amang'ina mokonduta, amagena aya, nigo ngoyachora, ng'agachere enyomba. Amagena aya mokonduta, amagena aya, rero namanyire, nigo nkwegocha. Namotindeka buna ekemeri, mambia na mambia ende, goika nseboke. Namonacha buna obote, mambia na mambia ende, goika nseboke. Hamani na Modekai, Modekai orenge Omuyahudi, Hamani akarosia omosaraba, egere anyare komobamba Modekai.
Safi kabisa.
Omusaraba oria ogaonchoka okaba oyoye, omobisa egere kero ogokunya ngoro, okunya entambe, nabo eraonchoke ebe yao.
Ngobona mang'ana ayo kabisa ng'a Hamani akarosia omosalaba anyare kumubamba Mordekai, lakini aha. Sikiza hapo.
Tiga gwechanda, tiga gwechanda inwe, tiga gwechanda korwana na Nyasaye.
Aha. Basi hapo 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 hapo. Safi sana, safi sana, safi sana. Wimbo mtamu sana Gilbert Juma, sauti nzuri, sauti nzuri, sauti tamu sana. Basi Juma, leo nimekuwa mimi ndo sasa mwenye nyumba na operate computer. Najua nikiona kompyuta na kuanga kidogo, nasikia kwamba niwe mimi ndo yule ambaye nina operate.
Asante.
Yeah?
Hamna tatizo.
Wimbo ambao umeimba tiga gwechanda kurwana na Nyasaye nini nini. Ng'aki okora ng'a abanto mbare bagocha barora bobe ekero omonto aseseniwe.
Tiga nchake goteba ng'a Nyasaye na omuya.
Yes.
Asante sana brother Deno kwa kunitembelea. Kuna watu ambao ukibarikiwa, kama vile Biblia inasema moyo wa mwanadamu ni Mungu anaujua.
Yes.
Unabarikiwa ukifikiria kwamba wenzako wanafurahia. Lakini Cha kushangaza ni kwamba wengine huchimba kaburi kuhakikisha kwamba wameharakisha kuteremka kwako mapema kaburini.
Yes, yes.
So kile ambacho wanasahau ni kwamba kuna Mungu ambaye anainua mtu, ambaye hata uking'ang'ana namna gani huwezi kumuzika, maana Mungu akisema ndio amesema, na akisema hapana hakuna mwenye atasema ndio.
Yeah. Mhm. Mhm. Kweli.
So Mungu ni Mungu, akisema leo anainua mtu anamuinua, akisema leo anazusha mtu anamzusha.
Mhm. Mhm. Kweli, kweli. Unajua umeimba fact.
So
Unajua mimi niliyeko jela nikakaa huko. Lakini Mungu akafanya nini? Mungu akanitoa.
Akakutoa.
Labda kuna ule mpango, unaweza kuwa kwamba mwanadamu akona mpango mingine, lakini Mungu naye akona mpango yako. Hata ukijaribu kufanya nini na nini, uwezani, kwa sababu saa zingine unapigana na Mungu.
Ni kweli.
Chochote ambacho tunachokifanya kizuri na kinafaulu, inamaanisha kwamba Mungu yuko nyuma yetu.
Yes.
Haya sio haya ambayo yamenileta hapa. Kwanza nataka nikupe pongezi sana kwa kazi nzuri ambayo umekuwa ukifanya.
Asante. Asante.
Umefanya kazi nzuri for so long, for so long, na actually nimekuwa nikicheza nyimbo zako kwenye runinga yetu ya Mwamogusii TV, na watu wamekuwa wakizipokea nyimbo kwa njia nzuri.
Yes. Oh yes. Asante sana.
Nakumbuka nilikwambia, ulisema kwamba siku nyingi umejaribu kuimba lakini hujatoka.
Ni kweli.
Umejaribu ministry lakini unaona kwamba imekuwa vigumu. Nikakwambia Gilbert, fanya hivi, imba nyimbo, leta kwa studio to promote.
Yeah.
Sasa watu washakubali na wengi wameniuliza nyimbo. Wengi hudhania kwamba ni mie nimeimba, lakini niwaambia kwamba siku moja nitawapeleka kwa jamaa mwenyewe ambaye amekuwa akiimba hizo nyimbo.
Yeah. Yeah. Asante.
Ndo maana nimekuja leo ili tupate kushare pamoja na tupate kujua kwamba hata kabla uje kwenye ministry ya uimbaji, mizizi yako nyumbani wapi. Labda unaweza kuta kwamba kuna wengine mumepotelea na marafiki for so long hamjaonana, na wakija kuona kumbe Gilbert huko ndiko alienda, kumbe Gilbert ni mchungaji, kumbe Gilbert alianza mambo na uimbaji, kumbe Gilbert ana studio, unaona.
Yes. Yeah. Yeah.
So ni vizuri pia tumekuja hewani, wale ambao ni marafiki hawapate kukuona, umbali umepiga, umbali umetoka, na kama kuna kule kusaidiana, tusaidiane, labda unajua mapungufu hayakosangi.
Ni kweli.
So tukiwa kwamba kuna mapungufu mahali, tuone ni wapi ambapo tutaweza kuinuana. Kama tuko sawa, studio ipo, tualike waimbaji wenzetu waje warekodi nyimbo, tupate mkate wa siku, na ili tupate kutoa sadaka pia.
Yeah. Ni kweli.
Mambo ni mawili haya. Haya sasa, Juma, nimekuja leo na nataka tupate story yako kidogo, toka nyumbani, toka jinsi ambavyo umezaliwa, majina yako na jinsi ambavyo umejipata katika mji wa Kilgoris. Nataka tuianzie mbali, sababu hii ndio chance tumekuwa nayo leo. Siwezi nikasema kwamba nitakuja kurekodi tena. So nataka kwamba tukue na kahistoria kako kidogo na tujue jinsi ambavyo umekuja kuland kwenye ministry ya uimbaji.
Yes.
Haya, watazamaji wetu wa kutazama toka kule, na ningeomba moja kwa moja tupate kuongea nao ili tupate kuelewa kwamba nani huyo Gilbert, nani ameimba nyimbo nzuri nzuri ambazo zinabariki mioyo.
Yes. Yes. Ni kweli. Ni kweli.
Haya.
Basi kama vile nilivyokueleza, mimi naitwa Gilbert Ombati Chuma.
Yes.
Mimi ni Mkisii halisi, lakini kwetu nyumbani naweza kusema ni Transmara, kwa sababu wazazi walitoka miaka mingi sana Kisii, na mimi nimezaliwa Transmara, nikalelewa hapa, nikasoma hapa, lakini kuoa ndio nilioa kutoka mbali.
Mhm. Yeah. Transmara. Okay. Aha. Aha. Okay.
Na historia yangu ni ya huzuni kiasi.
Turudi kidogo kwenye nyumbani sasa. Umesema kwenu Transmara, sio?
Yes.
Nyumbani haswa Kisii tuseme ni wapi?
Kisii wazazi walitoka mahali kunaitwa Nyacheki.
Nyacheki.
Na Nyacheki kuna familia yetu pale, lakini mimi mwenyewe huwa nasikia ni kama historia.
Okay. Okay.
Na nimejaribu sana ni kufuatilia, lakini sipati mwanga vile.
Unasikia kufuatilia. Okay. Okay.
Baba yangu alikuwa na wanawake 7
Aha. Saba.
na mama yangu alikuwa mke wa 6.
Aha.
Na kwa namna hiyo, kwa namna moja ama nyingine, mama yangu bado yungali hai, lakini mzee aliaga.
Mzee alienda.
Na sisi tulibahatika, mzee alikuwa tajiri kiasi.
Yes.
Unajua mtu ukioa wanawake wengi
Yamaanisha kwamba unayo, yani kama yule kukudenja yani.
unayo. Yeah.
Eh.
Lakini sasa mzee alipoacha mali, wengine hatukuwa tumechanuka Kama mimi nilikuwa mdogo, ndugu zangu hawakuwa wamechanuka.
Uko mdogo. Aha. Aha.
So waliobahatika kupata ile mali ya mzee walikuwa ni ma step brothers.
Okay.
Wakachukua kila kitu.
Aha.
So mimi nimeishi maisha ya kimungu mungu.
Imekuwaje sasa mumetemwa baada ya baba kufa kule, mlitemwa mkaondoka mkaja Transmara, imekuwaje?
So mzee alipotoka Kisii, walienda Tanzania, mahali inaitwa Musoma.
Okay. Aha.
Wakakaa pale miaka mingi. Baada ya serikali ya Tanzania kuwafurusha kutoka Tanzania, walikuja wakamalizia mahali kunaitwa Oldonyirok Itilango.
Yes. Aha.
Pale ndio mzee aliweka makao hiyo miaka yote. In fact mzee alikufa akiwa Tanzania, akaletwa tu na akazikwa Kisii.
Okay. Oh. Aya. Aha. Saa hizo ako Tanzania ameacha bibi saba wale.
Wote walikuwa pale.
Aha.
Sasa wale watu walipohama kukuja hapa, kuja hapo Lolgorian, hiyo side ya Lolgorian, tuseme ndio Lolgorian division.
Aha. Yes.
So Wakisii wengi wako pale ambao ni kama mimi. Kwa hivyo mimi naongea sauti ya watu wengi ambao wako wapi.
Yes. Okay.
So tumezaliwa pale. Mimi nimekuwa mkubwa nikijua hapo ndio nyumbani.
Okay.
So katika hii pita pita zangu ndio nimekuwa nauliza, jamani, kwani sisi hatukuwa na kwetu? Ndio nikauliza story, nikaanza kuambiwa kama vile nimekueleza.
Okay.
Lakini licha ya yote, Mungu ametufikisha hapa kwa neema.
Yeah. Okay. Vizuri sana. So tuseme kwamba nataka turudi nyuma kwenye kule Tanzania. Baba ameoa akiwa Tanzania na wake saba.
Yeah.
Mamaka alikuwa miongoni mwao.
Alikuwa miongoni mwao.
Sasa mumekuja kumzika wote wakabaki ama walifika wakamzika na wakarudi kule?
In fact yeye alibebwa.
Alibebwa. Mama.
Aliletwa.
Mzee aliletwa Na wake wake.
Mzee aliletwa mpaka nyumbani. Na wake hawakuja wengine.
Wengine walibaki kule.
Wengine walibaki kule.
Tanzania ameoa mama, amefanyaje akaoa mama Mkisii kule Tanzania? Ama mama ni Mtanzania?
Walitoka wote hapa.
Walitoka hapa wakaenda kule kutafuta green pasture.
Wote, ya. Kutafuta.
Safi sana.
Yeah.
Safi sana. Basi ni historia fupi ya Gilbert Juma kule ambako kumeanzia, yani kule ambako historia yake imeanzia kabisa. Bado tunapanda ngazi tukiendelea. Sasa mumekuja katika Transmara.
Yes.
Mama amekuja na wale wengine ambao walikuja Kenya ama yeye mwenyewe alijitoa?
Walikuja wote.
Ehe.
Familia yetu ni kubwa.
Ni kubwa.
Kama vile nilikueleza.
Yes.
Bado wale wanawake mimi ninajua ni kuanzia kwa mama yangu na hawa wengine wakubwa wake.
Aha. Aha.
Wengine huyu wa saba mpaka sasa sijajua. Na ilinifanya wakati nilikuwa nataka kuoa niliona ninaweza kuoa dada yangu.
Hujajua.
So ikabidi niende mbali ndio nioe mke, kwa sababu ungeshtukia umeoa mtu wa familia.
Uoe. Sawa.
Yeah.
Kuna vile umesema kwamba hamkuweza kuyafikia yale mali ya mzee kwa sababu labda mlikuwa wadogo.
Yeah.
Tuseme mzee alikuwa na tuseme ama acha tuseme kwamba kuna chochote ambacho mlipata cha kurithi kutoka kwa baba, ama nyinyi sasa mliambiwa kwa sababu ni wadogo nyie jitafutie, ama nenda mkajitafutie kwingine, ilikuwaje?
Brother Deno, mambo mengine ni ya kuhuzunisha.
Aha.
Kwa sababu ninapofikiria mapito tumepita, ingelikuwa baba yangu aliniachia hata kasehemu ya shamba, ningekuwa na say na mimi ya kueleza watu niko na kwetu.
Yes. Aha. So hakuna tuseme nyumbani hamuna chochote.
Hakuna kitu tuliachiwa. Hakuna chochote tuliachiwa.
Okay.
So ni ung'ang'ane kisolo, utafute maisha, jaribu kuishi.
Aha. Ujaribu kuishi. Aha.
Ni ile yenye unang'ang'ana upate usipate.
Aha.
Maana maisha yale tumepita, ni kueleza kidogo.
Aha.
Sisi wengine tumeishi wale watu wa kunyemelea lunch imeiva mahali kwa mtu fulani.
Okay.
Unaenda pale ingalao wakuonee huruma, wakumegee ingalao tonge la ugali.
Yeah, kidogo.
So hayo ndio maisha mimi nimeishi kwa muda mrefu.
Umeishi kwayo Kwa muda mrefu.
Na mpaka tu nilipogundua kwamba nina kipawa cha kuimba, ndicho kimefanya at least watu walianza kuona kuna mtu hapa.
Aha. Okay.
Yeah.
Upande wa masomo?
Okay, masomo nilijaliwa sana kufika darasa la 8.
Okay.
Na kwa kawaida unajua ile serikali yetu ile ya kwanza ya mzee hayati
Moi.
Moi, ilikuwa ni kujitetea.
Aha.
So mimi sikufaulu kuendelea.
Kimasomo Vile. Una ndugu?
Nina ndugu watatu na dada watatu.
Aha.
Mbele yangu kuna ndugu watatu, Na kuna dada wawili nyuma yangu na kuna dada mkubwa.
Okay.
So wote tuko saba.
Sasa mandugu wako wapi?
Ndugu zangu wote wako mahali kunaitwa Lolgorian.
Lolgorian.
Kuna mmoja anahubiri pale, ni mhubiri.
Ni mchungaji.
Na mwingine ni mchungaji kule Oldonyirok.
Oh, so wote wahubiri na wewe ni mwimbaji.
Na mimi ni
So mkija pamoja mtengeze kwaya ya kanisa, wewe uimbe na wao wakusanye sadaka, kanisa itakuwa imekamilika. Mabibi wakija. Haya, sawa basi. Tunaenda kupata story ya Gilbert Juma. Gilbert Juma mwimbaji mzuri sana na ameimba nyimbo nyingi. Kile ambacho kimefanya nimtafute leo ni kwa sababu ya demand ya nyimbo zake. Watu wanauliza kwamba tunataka wimbo huu, hasa wimbo ambao Rera na Bari Bagokora ki Bakorera. Gilbert Juma, sijui is it connected?
I think it's connected.
Inaweza ikatoa sauti.
Inaweza toa sauti.
Unajua wengine hawaamini, alafu unaambia wengine wanasema, "Ah, yeye kweli." Sasa tutune kidogo, alafu tuendelee na story. Badala niwaekee wimbo kwenye gazeti ama kutoka kwa simu, wacha tupige live kutoka hapa studio ya Gilbert Juma Kilgoris hapa. Wimbo unasema Rera na Bari Bagokora ki Bakorera. Wimbo umekuwa wa msaada sana, wimbo wa kubariki sana. Wengi wanaomba video, wengi wanaomba link ya YouTube. Leo nimemfuata bana hapa. Tuko na mwimbaji mwenyewe hapa, Gilbert Juma kwa raha zake. Haya, twende kazi baba. Oh yes. Kuna biti.
Ni seti kitu.
Haya, na leo nakuambia jinsi ambavyo watu wanarekodi studio. Studio simple. Lakini leo tunataka tuipandishe ngazi ili tuhudumie watu. Kama uko pale usiondoke. Mambo mazuri hapa. Keyboard smart baba. Yeah.
Rera na bari bakorera. Rera na bari bakorera. Rera na bari bakorera. Rera na bari bakorera. Bae chintakana ekere kiabo. Bae chintakana ekere kiabo. Bae chintakana ekere kiabo. Bae chintakana ekere kiabo. Bare babwate emechando emenge, bachandegete, tibabwati obokonyi, batarere, bae omoyo. Bare bare nyagitari, barwarete mono, nonye nabayere, tibanya gochia kobarora, batarere, bae omoyo. Rera, rera na bari bakorera. Rera, rera na bari bakorera.
Oh,
rera na bari bakorera.
Twende kazi wa mama.
Rera na bari bakorera.
Wewe.
Bae chintakana ekere kiabo. Bae chintakana ekere kiabo. Bae chintakana.
Haya, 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 safi sana. Anaitwa Gilbert Juma, sauti tamu, sauti nzuri. Lakini na mimi nimejaribu hapo. Upande wa sauti ya pili.
Nimeona bado Bado nakumbuka usanii.
siko vibaya. Bado nakumbuka, sijasahau. Haya basi, mpenzi mtazamaji, naomba kwamba tupate kuendelea. Niliona tu, acha tupite hapo tukusanitize kidogo na kangoma, ndio usije ukaboeka sana ukasema, "Ah, mbona sipati kitu?" I think sasa kaa chamber, maana msanii ako kwenye nyumba, Gilbert Bomba. Naona? Ako sawa sana. Sasa Gilbert Juma, umekuwa katika mambo na uimbaji for so long. Imekuwaje kwamba ukajiingiza kwenye Mambo ya uimbaji kwenye kanisa na ni wapi umeanzia kabla uje kwenye Rera na Bari Bakorera, labda umekuwa kwenye kanisa, umekuwa mtunzi wa kwaya na hujatuambia kwamba katika mji wa Kilgoris kanisa yako unashiriki wapi.
Yeah.
Hebu tuanzie hapo kwamba utuambie kanisa yako ipi na ni kazi zipi ambazo umeweza kufanya na labda zingine zikakulemaza na zingine zikakufanya ukanawiri. Hebu tupate ka historia kidogo. Unajua kwamba una mambo mengi, ningependa kwamba tuweze kuweka kwa pamoja kiujumla, ndo kila mtu akue na picha ya kumtambua mwimbaji Gilbert Juma ni yepi, na pia wengi watambue kwamba kando na kuimba kule ambako tunaimba kuna mengi changamoto ambazo sisi huwa tunapitia kama waimbaji ama wenye watunzi wa nyimbo za kumsifu Mwenyezi Mungu. Haya.
Brother Deno, kusema kweli, safari ya uimbaji imekuwa ngumu sana kwangu.
Yes.
Na kusema kweli, uimbaji na uchawi hakuna tofauti.
Uimbaji na uchawi.
Hakuna tofauti, maana ni kitu kiko kwa damu na kinakuuma.
Aha.
Nimepitia changamoto si haba na nimetoka mbali. Uimbaji nilianza nikiwa mdogo.
Umetoka far. Mdogo, eh.
Na Mungu alinisaidia.
Yes.
Nikawa mwimbaji wa kwaya chini ya mtumishi wa Mungu mmoja ambaye bado yuko.
Yeah.
Anaitwa Reverend Jackson Lumumba White. Alikuwa ndio mchungaji wa kanisa na alikuwa ndiye mchungaji wa, ndio choir master wa kanisa.
Okay.
So alitulea kwa hayo mazingara.
Yes.
Na baadaye nilipotoka pale kulikuwa na nini, kulikuwa na vurugu. So tukahama kutoka Tilango, tukakuja Oldonyorok.
Okay.
Nilipokuja Oldonyorok, nilijikuta katika dini ya Church of God. Nilikuwa naenda Maranatha, nikakuja Church of God. Nilipoingia Church of God, ndio yule mchungaji naye alikuwa ametoka Maranatha akaingia Church of God. Kwa sababu sasa washiriki alikuwa nao kula hawakuwa na hapa ndio kulikuwa na kanisa, akakaribishwa. So nami nikamfuata kama baba wa kiroho.
Okay.
Hapo ndio nilijikuta nikiwa nimemaanisha biashara na uimbaji.
Okay.
So mara tu nilipofanya class 8, kazi yangu kubwa ilikuwa ni kuimba. Hata shuleni walimu mpaka Ni kuimba tu.
kazi kuimba tu.
Walijua mimi ni mwimbaji.
Yes.
Gitaa kila saa, kila saa.
Gitaa unapiga, eh?
Yeah, napiga.
Okay.
So na ilipofikia wakati fulani nikachukuliwa na jamaa mmoja ambaye ni marehemu. Akanitoa Oldonyorok. Akanileta Lolgorian. Aliponileta Lolgorian nikawa nafundisha kwaya. Alipo realize niko na kipawa akaniambia, "Unaweza simamia kwaya?" Nikamwambia, "Napenda sana." So nikawa mwandishi mzuri wa nyimbo na nikufundisha kwaya. Nikawa nafundisha kwaya pale, ndio nilikutana na mzee mmoja akija kutoka headquarter ya Church of God.
Yes.
Na akaona nafanya kazi nzuri. Akaandika barua rasmi ya kuonyesha mimi ninahitajika headquarter ya Church of God. So nilijikuta Church of God headquarter hapa Kilgoris. Hivyo.
Okay.
Nikiendeleza kazi yangu ya utunzi wa muziki na kutengeneza nyimbo za Injili.
Okay.
Nilipoingia hapa, ilikuwa mwaka wa 2004.
24.
Wakati Mungu alizungumza na watu tu kwa ibada, and they supported me.
yes,
That was my first time. Ilikuwa wakati wangu wa kwanza mimi kwenda studio na kurekodi muziki, kurekodi muziki ambao sikuwahi ona maana yake mpaka leo.
Yaani ukarekodi wimbo, ukafanya audio, ukafanya video, lakini matokeo.
Sikuwa na uwezo wa video.
Aha. Oh,
alafu tena video. Kipindi kile ungeweza, nilikuwa naenda kujaribu kuuzia mtu, anaona picha yenyewe. Nakumbuka ndugu mmoja aliwahi niambia, "Unakaa kama Mkuria."
Yaani aliona picha
mbaya. Aliona picha akaona ni kama hata content yenye iko ndani hakuna kitu.
Yaani picha tu akasema kwamba huku ndani.
So nikakuwa discouraged sana. Aha. Lakini baadaye bado ule uimbaji ulinichochea. Nikarudi nikaimba album ya pili. Hizo zote.
Hapa hapa kwenye volume 1, ile ya kwanza kabisa umeimba wimbo ambao ulifanya vizuri kwenye hiyo album ni upi?
Kuna wimbo niliimba unasema, "Nimeahidiwa ufalme wa Mungu."
Nimeahidiwa. Hii Nisaidie iko wapi?
Nisaidie ni Album ya, wacha tuseme ni album kama ya nne hivi.
albamu ya kwanza, ya pili? Hebu guza, guza, guza ule albamu ya kwanza ile. Kuguza tu, kwa sababu nikicheza zote, muda wetu unatupa kisogo.
Hebu guza kale.
Nimeahidiwa ufalme wa Mungu, nimeahidiwa ufalme wa Mungu, nimeahidiwa ufalme wa Mungu, nimeahidiwa ufalme wa
Aha. Oh yes. Haya, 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 haya. Twende mbele.
Now sasa nilipotoa hii album haikufanya vizuri, nikavunjika moyo.
Haikufanya vizuri. Yes.
Nakumbuka nimesapotiwa na watu, so nikarudi back to zero.
Aha.
Na shukuru sana, kuna producer moja anaitwa Jared Ondima.
Aha, Voice of Victory.
Yeah, I think unamjua.
Yes. Namjua.
Niliyerudi kwake akaniambia bado tunakupenda na tuna value sauti yako.
Bado tunakupenda.
So wakanirekodi album ya pili. Album ya pili nilipoitoa, katika zile pilika pilika nikajikuta nimeanza kufikiria sasa nitaoa vipi, nitakaaje?
Yeah, umekuwa mkubwa.
Sasa nimeanza Nataka kuwa familia.
Nataka kuwa familia. Hata kama una kitu lakini.
Yeah. Sasa katika hiyo hali nikaweka mawazo yangu yote katika kutafuta Yeah.
Mubibi.
Sasa sikuenda kufanya promotion ya ule muziki na wala hakuwahi sikika. So nikanyamaza.
Ni katika hiyo awamu ya albamu ya pili.
Album ya pili sasa.
Ulifanya?
Nilifanya kabisa, iko Ni audio iko.
Ulifanya audio? Guza kitu, guza kitu. Gani ile? Wimbo ulifanya vizuri.
Jambo la shangaza wanadamu siku hizi. Wanadamu wana upendo ule wa ubaguzi.
Wimbo mzuri.
Matajiri wapendana.
Oh yes.
Na matajiri wenzao.
Aha.
Kama wewe ni masikini unakosa
Unajua nipa wimbo huo akitufanya promotion. Wimbo mzuri sana.
Now, Cha kushangaza
Wimbo unasemaje? Binadamu wanapendana.
Matajiri wapendana kwa matajiri wenzao. Na kama wewe ni maskini, Hamna mtu wa kukusaidia.
hamna mtu. Ama mnaliliana maskini maskini.
Mnaliliana maskini wenyewe. Sasa tajiri pale hauna kitu, utamsaidia nini?
So tuseme mwenye gari atembelea mwenye gari.
Yeah, obvious.
Maskini atembelea maskini mwenzie.
Maskini mwenzao.
Mwisho ulipatia ujumbe watu, ulipatia ujumbe upi watu?
Ujumbe huu haukuwafikia watu kwa namna moja ama nyingine.
Kuliendaje? Sababu hata mimi mwenyewe sijaisikia wimbo huu.
Yeah, I'm sure hujawahi sikia.
Yeah, kulienda vipi?
Na niko tu na master tape, hata CD haikuwa.
Mpaka wa sasa.
Yeah.
Master tape iko hai?
Iko.
Haya.
Niko nayo, nitakuonyesha.
Sasa katika awamu hii ya Birika Birika, katika albamu ya pili, mawazo ya bibi yameanza kuja.
Yakaingia. Katika hii hali nikakuja kwa mchungaji, tukafanya mipangilio ya kuoa.
Yes.
Kweli nikapewa mke.
Bibi ulipata. Tena bibi mzuri.
Nilipata mke Mzuri sana.
Bibi mrembo.
Mrembo Yeah.
Dunia mzima lakini. Aha.
She's the only babe I have. Hallelujah.
Haya.
Sasa nilipompata mke, maisha, safari ya maisha ikakuwa serious.
Sasa hapa ndo imekuwa sasa Aha.
Sasa ikakuwa serious. Alafu ikawa bahati mbaya ni ile post election violence. Kumbuka sasa huna kwenu.
Yeah. Na kila mtu anaambiwa kwamba rudi, Arudi nyumbani.
Kusema ukweli, kila mtu kwao. Na mimi niko Kilgoris, kanisani, maisha imekuwa ngumu. Kanisa sasa walisha kufanyia shughuli zote za mambo ya ndoa.
Harusi umefanyiwa, zawadi wametoa.
Biashara sasa ni ujipange mwenyewe vile utalea familia. Hapo ndio nilijikuta ndugu yangu nikiwa Sirari boda.
Sirari.
Nasema kikiumana nirudi Tanzania.
Okay. Oh, mahali baba alikuwa. Pazue mbao.
Niende at least niimbe imbe.
Aha.
Najua nilikuwa na imani kwamba Mungu hawezi kuniacha, maana hakuna mtu aliyemtumainia akamwacha. So nilijikuta nikiwa pale Sirari chini ya pasta fulani alikuwa anaitwa Pasta Mturi. Nikakaa pale kwa muda wa mwaka mmoja.
Yes.
Vita zikipigana 2008, nilikuwa pale. 2000 Nilihama sasa kutoka
Sasa hizo umehama hapa. Umehamisha kila kitu, zawadi mlipewa harusi, umehamisha na gari.
kila kitu, hata vitu zingine zilipotea katika ile hali ya kuhama. Maana sina uwezo. So ilibidi unauza kiti, Unauza kiti cha shilingi 2000 ama 3000. Mtu anakuambia niko na shilingi 800.
I see.
So hayo ndio mapito.
Haya, Vita zimeisha.
Na zile vitu zikaenda. Vita vikaisha. Vita vilivyo wakati viliisha, nikakaa pale 2009. Yule yule mchungaji mwenye alinitoa kule akakuja kunitafuta. Akaniambia, kijana yangu, kanisa linakuhitaji.
Rudi nyumbani.
Nikarudi. Niliporudi nyumbani ndio nilipata mateso sijawahi ona.
Nyumbani sasa.
Sasa hapa mahali kanisa hili.
Mateso nyumbani hapa, eh.
Sasa niliteswa nyumbani. Mtoto wangu alipitia shida. Sina chakula cha kuwapa.
Yeah.
Kila mahali ukipita watu unaona wanagusana gusana hivi. Na
Nyumbani ukateseka sana.
Nyumbani hakuna mtu, hakuna ndugu mwenye utapigia simu mwambie nitumanishie angalau hata shilingi 100. Umaskini.
Umaskini ni mbaya, brother.
Maskini mbaya sana. Otieno alishaimba.
Yeah.
Tena aliimba akasema maskini ni mbaya sana. Imekuwaje sasa hapa ni katika harakati za album ya pili, vita zimekuja, umehama kule, umekuja nyumbani, umeteseka nyumbani. Twende sasa unakuja kwenye album ya tatu.
Album ya tatu ilikuja hivi. Nilirudi tena kwa yule yule Jared.
Aha. Hapa Voice sasa.
Yeah. Aliponiona vile nilikuwa nimekonda, ni mtu alinipenda. Alikuwa ananiambia, "Baraka yako, sauti yako ni kama ya Baraka Mwaishehe." Sijui Mwishehe.
Baraka Mzee.
Huyo msanii.
Yes.
Sasa aliponiona, alifeel kitu. Akaniambia, "Juma, nimekukosa sana. Hata namba yako sikuwa nayo." Nikamweleza nina laini hapa, lakini sina simu.
Simu sina.
So nikamwambia, lakini hivi karibuni nitapata simu. Akaniambia, "Maisha yako ya usanii vipi?" Nikamweleza vile mambo yaliniendea. Nafikiri hiyo ndio wakati hata yeye alikuja kugundua amekuwa anasaidiaga nani. Maana nilifungua roho siku hiyo, nikamwambia.
Oh, hakuwa anajua kama wewe ulikuwa nani.
So akakubali nirekodi albamu nyingine. So ndio nikaimba albamu inaitwa Wivu wa Nini. Kama uliwahi sikia wimbo ulisema, "Jamani wivu wa nini?"
Nilisikia. Guza, guza kitu. Hapa tuko studio.
Jamani wivu wa nini?
Aha, weka beat.
Mbona munaleta wivu kwa kazi ya
Weka beat baba. Sokota kitu hapa. Unajua sijawahi peleka studio. Leo tuko studio tuna
Jamani wivu wa nini? Mbona munaleta wivu kwa kazi ya Mungu? Jamani, wivu wa nini? Wivu wa nini? Ulimfanya Kaini amuue ndugu yake.
Rudia baba, kitu kizuri, kitu kitamu.
Wivu wa nini?
Wivu wa nini?
Wivu wa nini? Ulimfanya Kaini amuue ndugu yake.
Sisi tungekuwa na muda kweli, nyimbo nzuri, nyimbo tamu, lakini watu hawajaisikia. I say, Uko na kipaji baba.
Hawajawahi sikia.
Sauti unayo, unanishinda.
Nashukuru sana.
Hiyo nao nakubali.
Nashukuru sana ndugu yangu.
Watazamaji, hapa tuko na msanii hatari sana na ameimba nyimbo nyingi sana lakini hazijaifikia watu. Nikasema mimi kama Dennis mtoto wa Onyamo, wacha niletee nyimbo nijaribu kupromote zifikie watu. Na nashukuru Mungu kwa sababu wengi wamezipokea, lakini kwa njia hiyo hiyo wataenda kuzipokea zingine pia. Lakini kuna mahali nimesikia sauti yako kwa nyimbo za Otiso, ama ni mtu mwingine kama wewe?
Basi, tunakuja pole pole.
Okay.
So nilipotoa hii album ya tatu, naye sikufaulu kufanya video kwa sababu nilikosa pesa.
Kwa chini.
Nilipatiwa Offer, nikatoa audio, watu wakasikia nyimbo ziko sawa.
offer, yeah. Yes.
Kipindi hiyo ndio niliimba wimbo wangu, mara yangu ya kwanza wimbo kupelekwa kwa radio Kisima. Na ukaimba sana, watu wakawa wananitafuta. Unaenda function, lakini hakuna kitu. So kwa sababu ya kule kukosa pesa, unang'ang'ana familia hapa.
Yeah.
Ilifanya siku tena huo wimbo haukuenda.
Haukuenda.
Sikufanya shooting.
Ukaweka tena.
Sasa nikashindwa vile nitafanya, nikanyamaza. So nilirudi kwa magoti siku moja, nikalia sana. Nilitamani hata Mungu angeniua. Kwa sababu niliona kama Sina maana tena.
huna maana kuishi.
Na nilikuwa nimekata tamaa.
Yes.
So tena nikarudi kwa Jared.
Pale pale.
Sasa mara hii Jared akaniambia, nataka utafute nyimbo za Kikisii. Hata kama umelelewa kule Lolgorian, lakini nasikia
jaribu kutafuta Kikisii.
Nikamwambia niko nazo. Akaniambia, "Si unajua kucheza kinanda?" Ndio.
Yes.
Basi. Akachukua diskette. Akaniambia, "Si unajua kutumia?" Akanipa. "Enda uangalie hizi diskette kama unaweza toa beats ndani ufanye edit." Nikamwambia, "Nitaweza." Akaniambia, "Wewe enda." Nikakuja nikafanya hiyo kitu kwa muda wa mwezi mmoja. Nikatoa album ingine ilikuwa inasema, "Ninki kiagera kwamwangire Omonene."
Hatuwezi imba na keyboard iko hapa. Weka beat baba.
Kwamwangire Omonene. Chibesa chiagera kwamwangire Omonene. Emigo yagera kwamwangire Omonene. Esake gotonga erinde omogake. Agakweteni erinde omogake. Omobe birecha okoirire chiba. Origirie enchera maene nindera gokore mama.
Omonene, ninki kiagera kwamwangire Omonene, chibesa chiagera kwamwangire Omonene, ekieni kiagera kwamwangire Omonene.
Safi sana. Nyimbo zote nzuri, nyimbo zote tamu sana, tamu sana.
Nashukuru sana.
Baba, una kipaji.
Asante.
Ni vile tu umekiweka.
Asante.
Labda huwezi kujua kwamba leo ndo kinatokelezea, kila mtu atafute nyimbo upate connection, lakini wacha Mungu atembee mbele yetu.
Hapo ndio vile tulijuana na Otiso. Sasa Otiso naye kweli tulijaribu kutembea tembea, mara yangu ya kwanza ndio nikaanza kuona maana ya kumbe unaweza enda mahali ukauza CD ama tape na ukapata pesa. Hapo ndio nilianza kuenjoy matunda kidogo tu, angalau kwa muda mfupi hivi. At least nikafaulu, nikafanya, nikapata kitu. Sasa hiyo ikawa ni albamu yangu ya kwanza na ndio watu wamejua sasa. Hawakujua kama kuna albamu zingine zilikuwa nyuma. So hii ikawa ni kama albamu ya kwanza sasa ya Luba.
Sasa ndo watu wamekuja kugundua kwamba huyu mwimbaji umeanza kutokelezea.
Sasa sana sana Kisii. Maana walikuwa wananiita Masai, hata sasa wananijua mimi ni Masai.
Yeah, kweli.
So na mimi nilikubali kwa sababu ya mazingara. Na kidogo Mungu akakuja akanisaidia. Sasa nikawa na uwezo, nikaenda kwa studio, nikaambia Jared, leo nimekuja kushukuru, na mimi nataka nifanye kazi, na mimi nikalipa.
Okay, ukalipa sasa.
Tukafanya album moja ilikuwa inaitwa, ingine inasema,
Tomanyete kerora kwe, tomanyeti. Tomanyete kerora kwe, tomanyeti. Tomanyeti ninchwo ase Yesu kore moyo. Tomanyeti ninchwo ase Yesu kore moyo.
Tomanyeti.
Tomanyete kerora.
Safi. Mpenzi mtazamaji, bado tuko na mwimbaji hatari sana, mwimbaji mwenye sauti kama ya Mbaraka Mzee, na sauti nzuri, sauti tamu. Ukimpata kwenye Lingala, akichapa Lingala, utashangaa sana. Ni kipaji ya hiyo, na inaonyesha kwamba kuna vipaji vingi sana katika maeneo ya Kisii, lakini platform ndo tunakosa, promotion ndo tunakosa, na mahala ambapo waimbaji wetu wanaweza shikwa mkono wapate kubebea ili wapate na at least kuenjoy matunda ya uimbaji. Gilbert mwimbaji mzuri na amefanya mambo na uimbaji siku nyingi sana. Kabla mie nije kwenye ulingo ama uwanja huu wenye uimbaji, Gilbert alikuwa ameimba mwanzo. Lakini imagine humjui mpaka juzi tu wakati nimeanza kucheza hizo nyimbo, na ndo ameanza watu watamani sana wajue kwamba nani huyu, nani mwenye sauti nzuri, nani mwenye utunzi. Ikiwa kwamba wewe unaitazama video ukiwa kwenye kazi na unaona muda umekuishia, bonyeza kidude hapo subscribe, like and comment, na ikiwezekana share this video to your page, to your timeline, to your any private folder ambayo uko nayo, utaitazama baadaye. Tuko hapa hapa maeneo ya Kilgoris na mwimbaji ambaye anajulikana kama Gilbert Juma. Kuna mambo mengine hata kama miaka itaenda, bado yako pale pale.
Kama unaniona, nife, uje kunisaidia.
usingoje Nisaidie kama unaniona, usingoje nife, uje kunisaidia.
Watu wengine wanashangaza sana, mambo wanatenda yanahuzunisha. Watu wengine
wanashangaza sana,
mambo wanatenda
yanahuzunisha.
Ukiwa hai hakuna msaada yule mtu anaweza kukupa. Ukiwa mgonjwa hospitalini, hawezi akaja kukuona, wala kutoa fedha zikutoe huko zikushughulikie kwenye matibabu. Lakini ukifa utashangaa, gharama yote anachukua. Jeneza zuri, mazishi yangu na jamii yako imebaki kwa shida. Mbona usinisaidie kama ningali hai? Mbona usinisaidie kama ninapumua? Nisaidie kama
Oh yes, oh yes, oh yes. Wajua, nyimbo huwa zinakuwa kama marudio.
Yeah.
Kuna ndugu ambaye ameimba Konyo yomino Karoche. Ukisikiza ujumbe huu na huu hauachani.
I think that man is my great friend. Na alipenda hiyo albamu yangu sana. I think yeah.
Mataranyawai. Oh, Na amepata kaujuzi hapo.
Amepata ka ujumbe hapo.
Vizuri sana.
Yeah, hata nilimpongeza siku ile nikamwambia thank you for being creative. Yeah.
That's great. Unajua ujumbe unajirudia. Na sisi kama waimbaji, ikiwa kwamba umeimba mahali.
Ni kweli.
Sasa kama hivi tuimbe a cappella na usiende ukarekodi, mimi huenda nikarekodi. Nikizani kwamba wimbo wangu, lakini kumbe nilisikia kwako.
Yeah.
Ni mambo na utunzi wa mambo ya nyimbo na ni mambo ambayo yanaenda na wasanii.
Yeah, ni kweli.
Hii album imekuwaje?
Albamu hii watu waliipokea vizuri. Lakini sasa quality ya video si ya kuridhisha. Sasa sikuwa na uwezo tena wa kuweza ku renew hizo nyimbo.
Yes.
So ikabidi zikawa vile.
So quality ikawa mbaya, wewe mwenyewe Hukuridhika nayo.
Quality ikawa mbaya.
So
na watazamaji walikuwa na complain, Waliteta sana.
wengi waliteta sana.
Na kwa sababu sasa yule aliwahi nisaidia, ilibidi ninyamaze kwa sababu ya ile heshima.
Kweli.
Na nikamwambia Mungu nisaidie. And since then sijawahi fanya video yoyote.
Tangu wakati huu hujafanya video yoyote?
Sijafanya video yoyote.
Lakini audio umefanya nyingi sana.
Audio nimefanya nyingi sana.
Kuna wimbo ulifanya mzuri sana wa Church of God.
Yeah.
Wakumbuka?
Yeah, hiyo ni Ni kwaya ya kanisa.
wimbo watu walipokea sana.
Na nilirudi baada ya kufanya hiyo video kutoka vizuri, nikaona labda Mungu hakutaka niimbe.
Alikuona kwamba Mungu kweli kuna vile kuna mpango.
Okay, kuna vile nilikata tamaa.
Yaani ulikufa moyo.
Nilikata tamaa. Hata wewe nafikiri ukija uliona.
Niliona kweli uko mbali sana.
So,
sasa ule wimbo ambao ulifanya mtamu sana ule wa kwaya.
Sioni wa kujaza pengo.
Sioni wa Kujaza pengo. Guza tu kwa sababu wengi hawajui kwamba wewe ndio ulifanya, na wengi sana waliuliza kwamba nani akafanya huu wimbo. Yeah. Mtazamaji, wimbo ulitamba sana na nakumbuka wakati ambapo tulikuwa tunamzika mwenzetu Amarube Mandazi, ndio wimbo ambao tulikuwa tunatumia sana sana, na Gilbert ndo mtunzi wa wimbo huo. Haya, tusikize kwa makini. Yeah.
Sioni wa kujaza pengo, pengo. Sioni wa kujaza pengo, pengo. Moyo wangu wakutamani wewe.
Anzia hapo kwa kujaza, sioni, sioni tena. Oh yes.
Sioni wa kujaza pengo, pengo. Sioni wa kujaza pengo, pengo. Moyo wangu wakutamani wewe. Moyo wangu wakutamani wewe Mungu.
Sioni,
sioni wa kujaza pengo, pengo. Sioni wa kujaza pengo, pengo. Moyo wangu wakutamani wewe. Moyo wangu wakutamani wewe Mungu.
Jesus, thank you Gilbert, thank you, thank you. It's a nice song na sitaki tuendelee sana kwa sababu huenda mimi nikalia. Wimbo ulikuwa unapiga vizuri mpaka mimi mwenyewe kweli nasikia kwamba machozi yanaanza kuja tena. Sasa umefanya kazi hii ya kanisa, vipi, ikusaidia?
Ningependa nikueleze. Nilikuwa na maono wakati nilijaribu usanii wa Siko, nikaona sijafaulu. Nikasema wacha niweke mawazo yangu yote kwa kanisa nikifikiri nitafaulu.
Yeah.
Lakini sasa hapo ndio nilikuwa disappointed.
Kwenye nyimbo hizo ambazo ulitoa ama kwenye kanisa?
Kwa nyimbo za kanisa, maana ziligeuka zikakuwa ni kikwazo.
Ikakuwa vita tena?
Yeah, nilipitia machungu sana ambaye nikikumbuka namwambia Mungu asante. Kwa sababu fanya wakati tulifanya album tukamaliza, nafikiria wewe ndio ulifanya video.
Yeah.
Na pengine sijawahi kuambia, lakini ni afadhali ujue leo.
Yes.
Tulimaliza ile video ikatoka vizuri. Wakati tulikuja kuchukua, wakachukua ile master na kila kitu, wakabadilisha uongozi pasipo mimi kujua, wakaenda wakafanya mambo ya YouTube. Hakuna mtu alinijulisha. So nimekuja kushtuka tu nyimbo zinaimba Skiza na kuangalia kwa YouTube, naona YouTube channel.
Yaani tuseme kwamba Wameweka kila kitu, wewe ambao umekuwa mtunzi, basi na kukuhusisha kama mtunzi wa nyimbo ama kama kiongozi wa kwaya.
Hivyo Sikuelezwa chochote, nilikuja kushangaa tu nilipouliza, kuna mtu ananiambia, kuna mtu aliniattend. Nikajidharau, nikakufa moyo, nikalia. Actually nililia sana mpaka hii kitu iliaffect familia yangu kwa kiwango kikubwa.
Huenda wala wanatutazama wakauliza kwamba kwani kuweka YouTube, kwani kufanya hivyo kuna makosa? Huenda watu wakauliza hivyo, lakini labda mlikuwa na mambo na mkataba nini, kama labda walikuwa wamekulipa na kazi ikabaki yao, wangeweza kufanya kila kitu jinsi ambavyo.
Nilipokuja kwa kanisa la Church of God, tulikuwa na mkataba tuliandikiana, ambapo niko na hiyo agreement mpaka sasa.
Yes. Haya mambo tunaongea na this year, last year?
No, imekaa. Hiyo ni kitu back 2000.
No, mambo ya kuweka mambo.
YouTube ni kitu ilikuwa ya last.
Hii album imetoka lini?
Imetoka, I think ilikuwa mwaka jana.
Mwaka jana.
Mwaka jana. Na baada ya hii album kutoka, sasa nilibua mambo mengi. Nilikuja kujua kumbe nilikuwa daraja tu ya kutoka.
Sasa Gilbert, nilikuwa nataka kujua kwamba ule mkataba wako wa kanisa mlikuwa mmeweka mkataba upi, kwamba tukishatoa nyimbo, kwa sababu washakutenda na umegundua kwamba ulikuwa kama daraja wapite waende kule ng'ambo. Mkataba ulikuwa upi na waliweza kutekeleza ama walikukiuka tu wakafanya ya kwao? Na jamaa amekuja hapa nje, amekuja na gari, amekuta umevunjika moyo, amekushauri vipi? Sasa ni fafanua tu kidogo tu.
So sasa wakati nilikuja kuona nilitumika vibaya, ilibidi nikae nyumbani.
Ukaamua kuacha kanisa.
Niliamua kukaa tu nyumbani.
Ukasema imetosha kweli, kama washirika wananifanya hivi.
Tosha. Kusema kweli nilinyamaza kwa muda. Na marafiki walikuja, nilikwambia kuna mmoja alikuja hapa akanifariji. In fact, actually alitoka Nairobi. Maana kuna kitu nilipost FB na ikamsumbua sana.
Ikabidi aje?
Akaja. Akakuja akaniambia, nimekujua ukiwa kwa hiyo kanisa kwa miaka mingi. Lakini bado Mungu hajachoka na wewe.
Okay.
So nikafikiria hata kama hawa walifaa kunisaidia kulingana na kazi nafanya.
Na kulingana vile wanaona huna nyumbani, huna wa kwako, ufanye kazi yoyote ile.
So hakuna mtu, wacha nikwambie, kama huna wa kukushika mkono,
Yes.
ni Yesu tu ndiye anaweza kukusaidia. So mimi niliamua tu kumwachia Mungu. Nikaacha uchungu wote. Nikamwambia Mungu, hakika ikiwa sijakufa hiyo muda yote nimefika hapa, bado nina safari ndefu ya kwenda. Na nikaamua kusahau, nikaamua kufocus maisha yangu ya kawaida. Lakini ashukuriwe Mungu kwa sababu mchungaji ni mtumishi wa Mungu mzee. Siku moja alikuja na akaniambia, kijana yangu, nimekujua kama mtumishi wa Mungu na ninaheshimu mafuta. Akakuja tukaongea, nikamwambia, akaniambia mambo mengi aliyosema na yakanitia moyo. So nikamwambia mimi sina shida, tarudi kanisani. Na ile kitu naomba tu nisiwe tena mwimbaji wa kwaya. Aniruhusu tu nikae huko nyuma nibarikiwe.
Ukuwe mzee wa kanisa.
Lakini sasa nikiona wanaimba inaniuma.
Unakereka.
Kwa sababu nilikuwa na yale maono ya kupeleka hiyo kwaya mbali.
Na labda tena wakijaribu kuimba off, unasikia kwamba kuna kitu hakiendi sawa.
Unasikia kuna kitu hakiendi sawa.
Yaani unaumia sana.
Naumia sana. Sasa ikawa hiyo ndio sababu kubwa ya mimi kuumia. Sasa nikawa ni kama nimetoneshwa kwenye kidonda. Maana nilikuwa na kidonda, nilifikiri nimetoka kwa gospel, kwa single artist.
Ya uingie kwenye kwaya.
Niingie kwenye kwaya, kufika kwa kwaya, mambo yakaharibika. So bado sijakata tamaa. Ninaendelea mbele na najitia moyo ya kwamba kuna siku moja asubuhi yangu itafika. Kwa sababu wacha nikwambie, cha kuhuzunisha ni kwamba watoto wangu wanajua baba anapenda muziki sana. Lakini hasa kama msichana wangu mkubwa akiona ninaimba, huwaga analia. Kwa sababu hajawahi enjoy matunda ya uimbaji. Hajaona baba yake akiwa na ni kustrain.
Ni kustrain actually.
Yaani anaona unaimba anakumbuka vile nyimbo zimewatesa yani.
Anakumbuka vile Okay, nimepitia mapito mengi na wakati alikuwa mdogo ameonaona vile tumekuwa tunakuja kuhama kufanya nini. Sasa hii kitu imemuaffect.
But out of singing hajaona mkate, tuseme kwamba mkate uko mezani kwa sababu ya matunda yale ya uimbaji.
Yeah. Hajaona. Hajaona ilifika mahali.
Ako darasa la ngapi?
Hmm? Ako darasa la saba.
Ako la ngapi?
Siku moja nilimwambia ningependa uwe mwimbaji kwa sababu naona anaweza imba. Akaniambia, "Baba, ningependa kuimba lakini niaje tu nikuwe pilot."
Sababu hajaona na maana ya kuimba.
Nilipomuuliza aliniambia siku moja nitakuja kukuambia kwa nini, lakini nikajua kuna kitu kinamuumiza. Na kipindi ambacho tumekuwa na hiyo mgogoro ya uimbaji wa kwaya, kwa namna moja yeye ndio mtu ambaye at least amechanuka sasa. Ye alisikia sasa ikamuaffect sana. Hata sasa nafikiri hujamuona nyumbani, ilibidi nimtume kwa auntie yake aende akae pale ili at least asahau, kwa sababu ilikuwa inaniumiza sana. Kwanza akisikia nyimbo zinaimba za kwaya ama asikie kompyuta nimeweka muziki, saa zingine anaweza enda kwa room pale ananyamaza mpaka unaenda kumtafuta.
Okay.
So but namtumainia Mungu.
Amtumainia Mungu. Sasa mpaka juzi nilikwambia kwamba Gilbert una kipaji hata kama hujatoka, still you can do more.
Yeah.
And since you like music, I told you that you can do more.
Yes. Yeah.
Kwa sababu Mungu hajakusahau.
Yes.
Jinsi ambavyo kuna wimbo ambao umeimba, wimbo mzuri kwamba nakumbuka, sijui uko kwenye album ya ngapi?
Uko kwa hii album ya Nisaidie, unasema bado Mungu hajakusahau.
Bado. Sasa
Actually story ya huo wimbo ni kuna kipindi ilifika mahali nikaona hakuna nyumba, sina chakula ya kupea watoto, sina pesa ya kulipa rent, sina kitu yoyote.
Kuna mbele.
Nikasema siwezi eleza mtu nataka kwenda kujinyonga. Nikapanga ifike jioni nitoke kwa siri, nitembee kwa miguu, kuna miti nilikuwa nimeona mahali. Siku hiyo nilitembea sana hii Kilgoris. Nilifika KCC, nikarudi, nikaenda hivi Oltangi, nikarudi, nikatembea hivi mpaka nikakuja kupata huo mti. Nikasema wacha ifike jioni. So nilikuwa najaribu kuongelesha ongelesha watu vizuri, at least nikiplan.
Yes. Unawaaga.
So nikiwa in that process, kuna Biblia nilikuwa nacheza gitaa nikapewa kitambo. Sasa nikasema wacha nifungue. Nilipofungua hiyo Biblia nikakuta kitu na Isaya. Biblia inasema ati Sayuni amesema moyoni, Bwana ameniacha. Je, mama aweza kumwacha mwanaye anyonyaye? Alafu Biblia inajibu inasema ndio, anaweza kumwacha. Lakini mimi Mungu sitakuacha kwa kuwa nimekuchora kwenye vitanga vya mikono ni hizi, I think ni hizi. Kwa vitanga na kuta zako ziko mbele yangu daima. Siku hizo Mungu alikuwa anasema hivyo. So hiyo kitu ikaniingia sana.
Kukujia.
Na nilipoangalia maandiko, neno la Mungu lina nguvu. Nilipoangalia hiyo maandiko, machozi yalianza kunitoka. Nikasema kwa hivyo Mungu ananijua na amenichora kwenye vitanga vya mikono. Nililia sana. Nilijifungia kwa nyumba nikalia na nikasikia ni kama lile wazo linajaribu kupotea. Najaribu lakini nasikia lile wazo linajaribu kupotea. Na kwa hiyo namna kulikuja rafiki yangu mwingine alikuwa anatembea, nilikuwa na shida, akaniambia, "Ai, si tuende mkutano mahali." So nikamwambia bana, mimi niko down. Akaniambia fanya hivi, kuna deal naongoja ikifika jioni nitakupatia hela kiasi fulani alafu wache kwa familia. So hivyo ndio nilianza kutatua shida hivyo. Nikaanza kusahau na Mungu akafungua fungua milango kidogo kidogo, maisha ikaanza kuwa afadhali kidogo. Hapo ndio nilipenya na hilo wazo likanitoka. Na sikuwahi ambia mtu, nilinyamazia tu nikasema nilitaka tu niende at least. But nilipanga vitu zangu vizuri sana, nilikuwa nasema wacha nikwambie, mtu anapoenda kufa anaonaga.
Kila kitu ulishapanga. Anapanga vitu zake.
Anapanga mambo vizuri sana.
Ndio maana unakuta wengi kwamba alikuja hapa akatuaga, akatununulia chai, akafanya hiki na kile.
Yeah.
Aha.
Akaongea vizuri, unashangaa jamaa amezungumza smart.
Imekuwaje tena?
Kumbe ni kwenda alikuwa anaenda.
Alikuwa anaenda.
So Mungu alinisaidia. Hata siku hiyo nakumbuka niliongelesha mke wangu vizuri sana.
Hakuwa anajua kwamba unaenda.
No, si, hiyo ni kitu huwezi sema.
Ni siri.
Ni siri. So nilinyamaza, but na ashukuriwe Mungu kwa sababu hilo wazo Lilitoka na nilikuja kugundua shetani hutumia opportunity ili kumaliza watu wa Mungu.
alikurejesha. Ndio ukaja kuimba wimbo.
Ndio nikaja kuimba wimbo, Bado Mungu Hajakusahau.
Tugusie kidogo. Sababu kuna wale pia wataka kujinyonga, kesho wataka ujinyonge, next week unapanga, mwaka ujao ujinyonge, jua kwamba Mungu amekuandika kwenye viganja vya mikono yake na bado hajakusahau. Tunataka kukuimbia wimbo huu ili tukupe moyo kwamba ikiwa kwamba umekata tamaa, jua kwamba Mwenyezi Mungu yupo kwa minajili yako. Oya.
Bado Mungu hajakusahau. Bado Mungu hajakusahau. Usilie, Mungu hajakusahau. Usilie, Mungu hajakusahau wewe bado. Bado Mungu hajakusahau.
Wewe uko pale.
Bado Mungu hajakusahau.
Unataka kujinyonga.
Usilie.
Hey.
Mungu hajakusahau.
Huna unga.
Usilie.
Aha.
Mungu hajakusahau wewe. Wewe ni mjane, umenyang'anywa mali.
Aha.
Umeteseka kulea watoto, huna pa kwenda, hauna msaada. Mungu wa mbinguni anakujua wewe. Mungu wa mbinguni anakujua. Sema amekuchora kwenye vitanga vya mikono yake.
I say.
Mungu wa mbinguni anakujua wewe baba.
Na, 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 na.
Bado Mungu hajakusahau.
Nisikize vizuri.
Bado Mungu hajakusahau.
Huna renti wewe. Huna nyumba.
Hajakusahau.
Huna bwana wewe. Hujaolewa.
Hajakusahau.
Watoto hujui watasoma vipi wewe. Safi sana, safi, safi sana. Ni producer Gilbert Juma. Hapa kuna microphone na kando yangu kuna tarakilishi na chini kuna mixer, hapa kuna keyboard. Gilbert, nyimbo ambazo umekuwa ukiimba na zingine ni zile nafeel mimi mwenyewe nasema kwamba Gilbert, niko na wimbo hapa, unaweza nisaidia kuimba? Kama wimbo ambao umetoka juzi. Watu wengi sana wananiuliza na wanajua mimi ndio nimeimba. Hivyo ndivyo wanajua. Na mimi nilikaa tu hivi nikasema, "Gilbert, tusaidiane, kuna ndugu yetu amekufa." I think you remember.
Yeah, I remember.
Gilbert, wimbo unaweza enda hivi na hivi, tusaidiane tafadhali. Wimbo utoke kesho tuimbe matanga. Na watu wakapokea vizuri kule, ukaleta simanzi pale kwenye mji na ikawa ni kilio kingi sana. Hata kwa yule ambaye hakuwa anatamani kulia, alilia kwa sababu ya ile machozi. Gilbert, keyboard ndio hii. Tujikumbushe tena kidogo tu tafadhali, ndio msikie kwamba amepiga wimbo kwa mkono yake mwenyewe, na nimempigia wimbo, nimempigia simu saa 4, by saa 5 wimbo ushatoka. Can you imagine? Vipaji Kisii. Oh my God. I tell you, platform ndo hakuna. Jesus. Oh. Oh yes. Aha. Aha.
Tutakukumbuka, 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 mpendwa.
Machozi sababu ni mambo ambayo yanahuzunisha sana, na duniani tupo safarini, twasafiri.
Ni kweli. Ni kweli.
Sasa asante sana na pongezi kwa kuchapa huo wimbo kwa dakika chache zile ambazo niliweza kurequest kwamba Gilbert, angusha kitu hapo, tuangushe kesho yake.
Asante. Asante.
Una kipaji kizuri na wengi kweli wanafeel kwamba there is something heavy in this gentleman.
Asante. Yeah.
So hizi nyimbo Gilbert, mimi nimekupigia saa 4, saa 5 wimbo umetoka saa 6 nikaedit, nikaweka kwenye mtandao, nikaweka picha.
Yeah.
Wimbo umefanyia wapi?
Asante sana.
Yes.
Mimi wakati ugonjwa wa corona ulipoingia Kenya, nilijua mimi ni mmoja kati ya watu ambaye watakufa mapema.
Wako affected, watakuwa affected na wakufi na corona.
Si hata kuwa affected. Njaa.
Njaa. Oh yeah.
Kwa sababu mimi katika kujinyima kwangu, nilijinyima sana nikapata vyombo kidogo ingalao ya sound system for hire.
Yes. Yes. Yeah.
Hii sound ilikuwa inaniletea ingalao kipato.
Aha, kati.
Maana masomo naye tulikutana naye njiani.
Mlikutana yakipita na wewe ukapita.
Yakipitanga kwa dirisha. Na mimi nikapita. Sasa hatukukutana vizuri sana, ila unaweza at least enda ofisi fulani ukapewa kazi.
Yeah. Aha.
So katika hiyo hali nilikutana na rafiki yangu mmoja akaniambia, nikiangalia kwa hizi vitu zako naona uko na studio, nunua tu kompyuta na mimi nitajaribu kukufundisha.
Aha.
So akawa ananifundisha, anajitolea, anakuja ananifundisha, anaenda.
Yeah.
Sasa katika hiyo hali nikawa najaribu kurecord na assume sasa kuna mtu na record ili aende. So nikawa na record record hivyo, baadaye marafiki wakuja kutembea hapa na warecord, nawaambia wacha nikurekodi maana ni waimbaji wengi. Nikashtukia kumbe naweza kufanya kitu.
Kumbe unaweza.
Kumbe naweza. Sasa ndio nikasema aisuru, wacha nijaribu sasa kujiexpose, at least watu waone niko na kakitu, niko na ujuzi kiasi.
Yeah.
Maana ni ujuzi niko nayo, si vitu ya kurekodi hapana.
Kuna idea yani.
Unaona?
Na mambo ya mambo tuseme ya kurekodi, hujasomea, hujaenda shule. Yaani ni ule ujuzi tu.
Wacha nikwambie mambo ya Mungu wakati mwingine huwa yanashangaza.
Tunasema mambo ya Mungu achana nayo.
Achana nayo. Mimi nilikuwa najua kwamba kompyuta kushika hiyo mouse kufanya hiyo.
Yaani ku scratch.
Hiyo ilikuwa na wenyewe.
Aha.
So niliishi nikijua hivyo mpaka siku nilileta kompyuta. Actually hata hii kompyuta unaona sijamaliza kulipia.
Hii.
Vile unaiona hivi. Ni mtu tu aliamua akanieleza, unataka kompyuta unataka kufanya nini production, ni sawa tutakupea, lakini utakuwa unalipa mdogo mdogo.
Hujamaliza kulipa hii? Aha. Aha. Kuna nyingine mahali unafanyia recording ama ni tu?
Hiyo kazi yote, hizo nyimbo umekuwa unatumia pale kwenye studio yako, ni mimi hutengeneza hapa na kutumia kupitia na kutumia yaya.
Hapa? Mahali tunakaa hapa?
Bado umekaa hapo.
Hapa hapa.
Hiyo ndio ofisi yangu.
So tuseme hii ndio studio yako.
Sasa hii ndio studio.
Hapa ndio sitting.
Hii ndio sitting room yangu na ndio studio.
Na ndio studio. Keyboard nayo kizuri sana hii.
Hii keyboard ni ya kuomba brother. Hata leo nafikiria hawajaikujia kwa sababu nafikiri leo hawajakuwa na function kwa kanisa.
Aha.
Wakati mwingine huwa wanakuwa na function ya kanisa.
Ni ya church. So naomba
Huwa naombaga natumia saa zile ambapo wako free naitumia, saa zile wako. Saa zingine ukiwa na mtu amekutembelea kama mteja anataka kupatika kitu, unaweza kosa hata kufanya hiyo kazi.
utaweza kosa keyboard, ukose unga.
Kwa sababu ukose unga.
I see.
Na naona nashukuru Mungu
Na haki Mungu ni wa ajabu. So tuseme production umeifanyia hapa.
nimefanya hapa.
Nakumbuka wakati uliniambia kwamba Deno naomba usaidizi. Nakumbuka nilikuja mara ya kwanza kule, nikaona kweli kuna ugumu kidogo, nikasema ah, kiplani tu, wacha nitumie bibi shilingi 500. Sasa ukaja kuniambia afadhali nisingetuma sababu imeenda na mkopo.
Imeenda na mkopo. Nilikuwa nafuliza hata saa hii naomba mtu akituma na pesa asitume kwa laini.
Asitume kwenye ile, kwa sababu muda mwingi umeniambia kwamba tuma kwenye hii line.
Yeah. Naenda kutafuta laini kwa jirani.
Na juzi nakumbuka uniambia kwamba Deno kule ambako ninakaa kuna kelele mingi.
Yeah. Yeah.
Na saa zingine majirani wanasema ni kelele.
Ni kelele surely.
Nisaidie 5,000.
Yeah.
Nikatuma kwenye ile line ulinipatia.
Yeah.
Hukupata nyumba.
Sasa nyumba yenye nilitarajia kupata, nilifika pale nikakuta Mfanyibiashara mmoja amelipa miezi 4.
Na uko na 5,000.
Mimi niko na shilingi 5,000.
Na umekopa.
Kwanza yeye na nimekopa. Sasa yeye mwenyewe analipa 8,000 kwa kila mwezi. Na mimi nilikuwa nimeenda nikajitetea pale na mwenye nyumba akakubali, lakini nikachelewa kupeleka pesa. So nikifikiria nipeleke pesa kama leo, kumbe jamaa alishalipa jana. Sasa nyumba si yangu tena.
Ukaambulia patupu.
Sasa na ukiangalia sasa hakuna alternative, hakuna.
Pesa ukakula.
Sasa Hakuna.
ama ulilipa kompyuta?
Sasa ikabidi nijitetee, mahitaji ni mengi brother. Watoto wako, nyumba ndio hii unadaiwa friend, mpaka inabidi ukisikia landlord amekuja unahepa kidogo. At least unamwacha mama amwambie mzee hayuko karibu.
Sasa tuseme hii ndio studio yako.
Hii ndio studio. Hakuna studio ingine ya, hata hii kompyuta unaona sijamaliza kulipia.
Hii.
Vile unaiona hivi.
Hujamaliza kulipa hii?
Ni mtu tu aliamua akanieleza. Unataka kompyuta, eh? Unataka kufanya nini? Production, ni sawa, tutakupea lakini utakuwa unalipa mdogo mdogo.
Kuna nyingine mahali unafanyia recording ama ni hii tu?
Hiyo kazi yote, hizo nyimbo umekuwa unatumia pale kwenye studio yako, ni mimi hutengeneza hapa.
Hapa?
Na kutumia kupitia.
Mahali tunakaa hapa?
Nakutumia, ya.
Hapa.
Bado umekaa hapo. Hiyo ndio ofisi yangu.
So tuseme hii ndio studio yako.
Sasa hii ndio studio.
Hapa ndio sitting.
Hii ndio sitting room yangu.
Na ndio studio.
Na ndio studio.
Keyboard nayo kizuri sana hii.
Hii keyboard ni ya kuomba brother. Hata leo nafikiria hawajaikujia. Kwa sababu nafikiri leo hawajakuwa na function kwa kanisa. Wakati mwingine Wanakuwa na function ya kanisa.
Ni ya church. So naomba.
Huwa naombaga natumia saa zile ambapo wako free naitumia, saa zile hawako. Saa zingine ukiwa na mtu amekutembelea kama mteja anataka kupatia kitu, unaweza kosa hata kufanya hiyo kazi.
Utaweza kosa keyboard, ukose unga.
kwa sababu Ukose unga.
I see.
Naona, nashukuru Mungu.
Haki Mungu ni wa ajabu. So tuseme production umeifanyia hapa.
Nimefanyia hapa.
Nakumbuka wakati uliniambia kwamba Denno, naomba usaidizi. Nakumbuka nilikuja mara ya kwanza kule, nikaona kweli kuna ugumu kidogo, nikasema, ah, kiplani tu, wacha nitumie bibi shilingi 500. Sasa ukaja kuniambia afadhali nisingetuma, sababu imeenda na mkopo.
Imeenda na mkopo. Nilikuwa nafuliza hata saa hii naomba mtu akinituma na pesa, asitume line,
asitume kwenye ile, kwa sababu muda mwingi umeniambia kwamba tuma kwenye hii line.
Naenda kutafuta line kwa jirani.
Na juzi nakumbuka uliniambia kwamba Denno, kule ambako ninakaa kuna kelele mingi.
Yeah.
Na saa zingine majirani wanasema ni kelele.
Ni kelele, surely.
Nisaidie 5,000.
Yeah.
Nikatuma kwenye ile line ulinipatia.
Yeah.
Hukupata nyumba.
Sasa nyumba yenye nilitarajia kupata, nilifika pale nikakuta mfanyibiashara mmoja amelipa miezi 4.
Na uko na 5,000.
Mimi niko na shilingi 5,000.
Na umekopa.
Kwanza yeye, na nimekopa. Sasa yeye mwenyewe analipa 8,000 kwa kila mwezi. Na mimi nilikuwa nimeenda nikajitetea pale na mwenye nyumba akakubali, lakini nikachelewa kupeleka pesa. So nikifikiria nipeleke pesa kama leo, kumbe jamaa alishalipa jana. Sasa nyumba si yangu tena.
Ukaambulia patupu.
Sasa na ukiangalia sasa hakuna alternative, hakuna.
Pesa ukakula.
Sasa Hakuna.
ama ulilipa kompyuta?
Sasa ikabidi nijitetee, mahitaji ni mengi brother. Watoto wako, nyumba ndio hii unadaiwa friend, mpaka inabidi ukisikia landlord amekuja unahepa kidogo. At least unamwacha mama amwambie mzee hayuko karibu.
Sasa tuseme hii ndio studio yako.
Hii ndio studio. Hakuna studio ingine ya.
Sasa tuseme Gilbert, tangu tuje hapa kumekuwa na kelele kingi sana.
Sana.
Na huku huna soundproof.
Yeah.
Watoto wanapiga kelele nje, labda mtoto anaweza kuja, "Daddy, daddy," na unaendelea kurekodi.
Yeah.
Tuseme inakuanga virahisi kufanya kazi yako hii kwenye studio kweli? Ama wakati mwingi hata wateja, unaweza leta mteja mmoja ukisema leo napata maziwa, naangalia mazingira yale, nasikia kelele atoka. Umekuwa na ugumu gani kwenye kufanyia kazi yako kwenye studio yako hii?
Nimepoteza wateja kwa sababu ya kuangalia vile iko. Mtu akiangalia anaona kweli, wakisikia muziki ambayo ninaopiga, wanaona muziki unapiga vizuri.
Muziki ni
wengi huamini kwamba kazi inafanyiwa hapa. So akiangalia hapa anakufa moyo haraka na anaenda zake. Na wakati mwingine anakuja, hata mwingine alikuwa na nia ya kufanya kazi, akifika aone ni sitting room, Anakufa moyo tu. So ni pesa zinaliwa.
Anakufa moyo. Wewe umemwambia kule njiani, bwana, nina studio.
Nina studio.
Njoo tukurekodi.
Maana niko na imani.
Na akisikia nyimbo ambazo umefanya, anasikia ni nyimbo ambazo ni nzuri, lakini akija kwenye studio yenyewe anakufa moyo.
Unajua Brother Deno, mtu mwenye imani na mwenda wazimu hawajaachania mbali. Ni kama tu mimi.
Wako hapo zako kwa baba.
Wako hapo tu, ni kama mimi na mwenda wazimu. Ukieleza mtu kuja kwa studio, mtu noma akikuja kuangalia, anaona kabisa huyu mtu ni kama akili yake si mzuri.
Hayuko sawa.
Hayuko sawa. Ingawa atasikia muziki ni mzuri ndio, lakini kulingana na mazingira anaona hii si studio. Sasa mimi ninaiona kuwa kama studio kwa sababu ninaiona kesho.
Kwako wewe na kiwango chako waona kesho kubwa yani.
Ninaiona kesho. Naona kesho kubwa. Lakini yeye anaangalia leo. So kufuatia na hii leo ya leo akiona vile inakaa hivi, hata wewe nafikiri ukiangalia hapo umeshtuka kwa sababu
Mimi nimeshtuka kwa sababu naona zile monitor tunakuanga nazo naona ni over. I say nasema kwamba hii ni za kufanya kazi ya kwako. Kumbe studio hii
sasa hii ilikuwa ufa. Nafikiri hata imeharibika, ni kitu kingine nimeweka hapa na ina boost at least kutoa sauti. Bora tu nipate ile sauti na nitumie earphone.
hivyo tu.
Ndio nafanya kazi.
Lakini mtu akikuangalia baba, kitambi unayo, mwili unayo, afya unayo, mpaka anashindwa huyu mtu kweli maskini ama adanganye.
Wacha nikwambie siri moja ni asante sana kwa hiyo.
Naona kitambi baba. Uko sawa?
Nashukuru. Lakini siri moja nataka nikwambie. Unapomjua Yesu, Yesu ni tumaini. Hata kama leo umelala njaa, lakini bado kuna kesho. Hata kama leo hakuna matumaini, hata kama leo umefika mahali watu wakakuvunja moyo, lakini bado kuna kesho. Hii kesho naingojea sana.
Unangoja kesho yani
Naingoja kesho, maana najua hiyo kesho itakuja.
itakuwa nzuri.
Na jambo moja ninajua ni kwamba sitakufa mpaka nisaidie waimbaji wengi ambao wanateseka. Maana najua mimi nimepitia shida kwa sababu sikuwa na uwezo. Na kuna wale ambao wametoka kwa mazingira kama yangu. Kwa hivyo lazima nisimame kidete, nipigane.
Na watataka msaada. Kwa mawimbi yote.
Ili kesho nifanyike baraka kwa watu wengine.
Aha, kwa watu wengine sure.
Yeah.
That's great.
Hiyo
Hii ni ujumbe wa kutia moyo kweli. Mimi nimeshangaa kweli.
ni kweli.
Basi mpenzi mtazamaji, ndio studio ya Gilbert Juma hapa, na kama umesikia nyimbo ambazo zimekuwa zikikubariki sana, zimekuwa zikitoka kwenye studio hii ambayo ni studio tunasema studio changa sana. Nimejaribu mimi kumpost kidogo kutuma 5,000 apate wateja wawili watatu, nunue monitor, nunue woofer, yani anunue screen nzuri na kompyuta ya nguvu, na kumbe wanasema kwamba wenye nguvu wabishe. Sasa alimpisha mwenye nguvu na akabaki kasalia huku huku kufanya kazi yake jinsi ambavyo anaifanya. Ni imani ambapo ukiangalia unaona saa zingine ni wazimu, lakini kwake mtu ambaye ana imani anajua kile ambacho anafanya, na anasema kwamba kesho anaingojea. Ukimtazama Gilbert tangu tuanze, unaweza ukafikiri kwamba yeye tajiri, sasa mimi mwajiriwa wake, lakini neema ya Mungu yatosha. Na nimekuja kugundua kwamba kuna watu ambao wakati ambapo wana stress ndio wakati wananona sana, na wale wengine wakati ambapo wako sawa ndio unakuta wamekonda.
Na ni kweli.
So saa zingine kuna kitambi ugonjwa, au sio?
Ni kweli.
Siku moja nakumbuka kuna jamaa mmoja kule Nairobi, tumeenda kwenye mtaa fulani kwenye shule ya kanisa la PCEA.
Yeah.
Sasa tukaenda kule, jamaa akaanza kugombana. Mimi mwenyewe nina gari, nyumba tumetoka ni bungalow, lakini kufikia hapa kwenye mtu anamfungulia geti ni watchman na kitambi kiko wapi? Hapa. Mpaka sasa nauliza mimi na huyu ananifungulia nani?
Ndio mdosi.
Nani ndio mdosi? Mpaka nikaona kwamba kuna mambo mengine ambayo yanafanyikanga mpaka huwezi ukaelewa.
Ni kweli.
Jamaa ana pesa lakini ni mkonde, anaendesha gari kubwa sana. Na unakuta kule watchman ama mtu mkulima amebeba tumbo mpaka unaona kweli hii kumbe ni ugonjwa. Lakini yako si ugonjwa, ni baraka.
Hii yangu si ugonjwa, hii ni baraka, hii ni amani ya Yesu jamani.
Sasa Gilbert Juma, asante sana kwa kutubariki, asante kutupa historia yako nzuri.
Asante.
Nataka nirudi kwa mtazamaji kule, na wengi wanaulizia kwamba ni wapi, where are we driving to, ama tamati yetu ni ipi? Sasa tuseme wale ambao wamekuona na wamekufeel na wamesema kweli jamaa angepata msaada angeyafanya mambo makubwa yale.
Yes.
Unajua kuna yule mtu ambaye unaweza kumpa msaada na mtu mwenyewe ni mlevi, pombe ikamuua, Unajua kuna wakati ambapo Mungu saa zingine anapunguzanga baraka ama anakanyagia baraka kiasi, kwa sababu kuna mtu unaweza kumpa pesa, kisha akaenda akanunua bunduki, akapiga mtu mwingine risasi.
Yes. Yeah.
Na kuna mwingine unaweza ukampa pesa akaenda akakunywa pombe. Mwingine umpatie pesa anunue petroli achome nyumba.
Yeah, ni kweli.
Sasa kuna wakati ambapo Mungu anazuia mambo mengine kiplani, akijua kwamba nataka huyu mtoto akomae, kesho kesho kutwa nije kumpa. Kwa sababu kama mimi nililia kule mwanzo nikamuuliza Mungu, "Why me?" Na kumbe sikuwa nimehitimu. Wakati nilihitimu, Mungu alianza kunisurprise, akaanza kunisurprise, niko na bibi, niko na mtoto, niko na kagari. So nashukuru sababu nilifika mahali ambapo sijui nasema nimetoshea kiwango cha kuweza kuhandle pesa shilingi moja mbili. Sasa sijui kama wewe uko pale pale hujatimia, hujafika, lakini naona kwamba uko sawa. Ushafika. Sababu ile kazi ambayo umeanza kufanya ni huduma. Nikimuuliza mtazamaji wetu ama nikikuuliza kwamba taka tumuongeleshe mtazamaji wetu yule ambaye anatutazama kwamba labda huenda ukahitaji usaidizi wa kutengeza studio hii, iwe ni studio ya kuhubiri, iwe ni studio ya kusaidia wasanii wale ambao wanaibukia, ili nyimbo zake Mwenyezi Mungu ziende mbele. Ni nini na nini ungeweza kuwaomba uko mbele zake Mwenyezi Mungu? Sasa tunapiga maombi. Ni nini na nini ungeomba watazamaji wetu wale ambao watutazama kwamba nataka munipe boost hapa na pale, nami nipate kufanya nini? Nipate kusmile. Bantu mbatanga finally, ebintu bya smile.
Now,
okay. Ongea na mtazamaji wetu.
Mtazamaji wangu unayenisikiza na kunitazama.
Yes.
Ningependa nikuambie jambo moja ya kwamba kama ningepata mazingira mazuri, singekuwa jinsi nilivyo.
Okay.
Ningelisaidia watu wengi. Na niko na imani bado niko na hayo maono nitafika.
Okay.
Lakini changamoto katika huduma ya uimbaji ni umaskini.
Ni umaskini.
Kwa sababu sasa hakuna vile naweza kufikia watu kama sio ndugu yangu Deno.
Yes.
Nafikiri hata wewe mtazamaji haungeweza kunijua. Kwa sababu nimejaribu, hiyo story yote umesikia, nimejaribu sana, lakini ni Mungu tu kumtumia ndugu yangu Deno ambaye pia amekuwa rafiki yangu wa muda mrefu. Na nashukuru sana kwa sababu leo umetaka watazamaji wajue ni Gilbert ni nani.
Yeah.
Kama vile umesikia, mimi ni mwalimu mzuri wa kwaya. Na nimetrain kwaya si moja, nyingi tu.
Hapo hapo Gilbert, ukiitwa kwenye kanisa, mtu akwambia nataka uje kwenye kanisa yetu uwafunze nyimbo, unaweza?
Hiyo ndio kazi nafanya hata sasa. Niko na kwaya moja nilikuwa nafanya kazi kule Narok. Corona ilipokuja, Ikakoroga kila kitu.
Corona ikaharibu.
So, mtazamaji wangu, ningelikuwa na mtoto wangu ambaye sasa anapenda hii kazi nafanya, kusema kweli, Deno ninge withdraw, nimpatie support. Kwa sababu anaweza kuwa na kipawa na asiwahi enjoy matunda ya hiyo kipawa.
Yes.
Lakini kwa sababu Mungu ni mwaminifu, amenipitisha huku kwote ili nikaweze kuwa ushuhuda kwa watu wengine ambao wanapitia mapito kama haya. So, hii ndio studio yangu. Hii microphone natumia ni ile ya kanisa. Hii ni woofer ya mama nilichukua hapa, nikaifanya kuwa ndio monitor.
Na hii ni kompyuta ya mkopo.
Na hii ni kompyuta ya mkopo. Na hii ni mixer. Mixer nilikuwa natumia kuimba. So, uwezo wangu ulinifikisha hapa. Kama ningelikuwa na uwezo mkubwa, huenda ningekuwa na studio kubwa na kuwasaidia wasanii. Kwa sababu hata hapa nilipofika, ndugu yangu, mimi hupata waimbaji wengi wenye shida. Na nimejaribu kuwasaidia wengine, hata saa hizi nafikiri wakiona hii kitu hewani watalia, maana wananiulizaga story yangu ninawaficha.
Huwaambii ukweli.
Siwaelezi. Maana mtu akiniona na aone huu mwili vile nakaa, anaona mimi nimetoka mazingira mazuri, na in fact niko na pesa. Lakini si pesa niko nayo, ni amani ya Yesu niko nayo. Afadhali ukose kila kitu lakini uwe na Yesu. So, ikiwa Mungu anaweza kukuguza kwa namna moja ama nyingine, unaweza kusupport kazi hii. Mahali popote Mungu atakuguza. Nimekuambia hii keyboard ni ya kuomba.
Ya church.
Ile kitu najua ni yangu leo ni hii ka microphone na hiyo woofer na computer. Lakini bado Nina matumaini ya kuwa na studio kubwa kwa imani.
Amen.
Na najua Mungu yuko, atafungua mlango.
Amen. Amen. Asante Gilbert. Mpenzi mtazamaji, kama kawaida, nyimbo za Gilbert zimekuwa zikitubariki sana na wengi wamekuwa wakizitafuta wasizipate, kwa sababu niliwaambia kwamba kuna siku nitakuja kukupeleka kwa Gilbert Juma ukamjua Gilbert huyu mwimbaji ni nani. Ni mtu ambaye ana kipaji na anafanya kazi nzuri na pia ni producer, lakini amekosa support ya kumfanya afike. Kama Gilbert angekuwa na studio, angekuwa amefanya kazi nyingi ile ya kutubariki, kwa sababu chochote amekuwa akitoa kimekuwa cha kubariki sana. Kuna ule wimbo Gilbert wa Kiswahili, Baba Tulikuomba.
Yeah.
Unakumbuka?
Yeah.
Unaweza guza kidogo, kwa sababu hata hiyo wimbo nikiweka wananiuliza, "Huu wimbo nani ameimba?"
Asante Mungu. Asante Mungu. Haya ni matendo yako makubwa. Asante Mungu. Asante Mungu.
Asante Mungu.
Asante Mungu.
Asante Mungu.
Haya ni matendo yako makubwa.
Asante, asante sana Gilbert. Asante, asante. Basi ni nyimbo ambazo Gilbert amefanya, na ukisikia Gilbert ako na uwezo wa kuyafanya mambo makubwa na pia kulitukuza jina lake Mwenyezi Mungu. Nilimwambia kwamba Gilbert, tushafanya kazi na Mungu ametuwezesha kufanya kazi nzuri. Naomba kwamba upate kutunga wimbo ambao unasema kwamba asante Mungu kwa yote ambayo umetutendea. Nyumba tumejenga, zile za tunajengea watu. Tumeweza, wengine tumepeleka hospitali, wamepona. Nikamwambia Gilbert, imba wimbo wa kumwambia Mungu asante. Unaona, Gilbert kazi yake nzuri. Sasa wapenzi watazamaji, sitaogopa kusema kwamba tusapoti huyu, tusapoti huyu. Nikubalie niseme leo, wengi wamepiga vita sana. Ile vita ninayo kweli ni ya, naweza sema kwamba ni ya Moro. Kuna watu walikuwa wanasema kwamba yarikire Moro. Sasa ile vita nimeona ni mingi katika shughuli hii ya kusema kwamba wacha tusupport wenzetu. Wengi wamesema wataniweka kwa magazeti, wengi wamesema kwamba wataniweka mtandao, wengi wameniita conman, wengi wameniita kila aina ya majina na kuhakikisha kwamba wananizusha moyo nipate kuacha chochote I'm doing. Mimi ukiweza kupigana nami, jinsi ambavyo tumeimba ule wimbo wa kwanza, hupigani na mimi, unapigana na aliyenituma. Na ukitaka kukijua kitu vizuri, kabla uanze kumharibia mtu jina, mupigie simu, muulize kuna hiki na hiki sijui, nieleze.
Yeah. Yeah.
Ukikuta kwamba sentensi yake haiandamani na uko na ukweli fulani, uko na uhuru wa kumweka mtu peupe, uko na uhuru wa kumharibia jina.
Yeah. Yeah.
So wale ambao wako pale, naomba kwamba muongee sana. Naomba kwamba muweke kwa magazeti, kwa sababu bila watu hawa hatuwezi tukatia bidii, hatuwezi tukaenda mbali.
Ni kweli.
Maadui ndio wanatufanya tusonge mbele. Sasa na leo sitaogopa kusema kwamba we need to help our brother. Mwanzo nilikuwa nachukua pesa, lakini siku hizi mimi sichukui pesa, na ni kesi moja tu ambayo nilikuwa nashughulikia, ndio kesi ya mwisho mimi kuchukua pesa. Kesi haikuniendea vizuri kulingana na yale mambo wengi waliongea watu. So wapenzi watazamaji, mimi kushika pesa niliacha, na ni kwa kila wakati naekea mtu namba yake, naeka namba pale peupe hewani, hata yangu haionekani. Mtafute yule ambaye tumemleta hewani. Kama umeguzwa, msaidie, asaidike, asaidie watu wengine, na kwa njia moja ama nyingine, Mungu naye ataona kwamba ni jinsi gani ataweza kukubariki. We need to bless our brother, akuwe na studio nzuri, akuwe na mahali pazuri pa kurekodi, akuwe na nyumba ambayo iko na imefanyiwa proofing, iko sawa, akuwe na monitors nzuri, hii kazi yake Mwenyezi Mungu ipate kuendelea. Wale ambao wana pesa huwa unakuta kwamba wananunuliana pombe, wananunuliana zawadi, vitu vingine. Na hapa tuko hapa kanisa tumekosa mtu wa kutusupport. So if brother, my sister, you are there and you feel that Gilbert has done something good to bless your soul all the time wakati ambapo anaimba, can you do something kwa namba ya Gilbert Juma? Kisha baadaye nataka nirekodi wimbo moja kabla nitoke hapa, muone process ya kurekodi. Lakini nje naona kwamba anga ni mbaya, na jinsi ambavyo tumekuja kaparapara hapa, huenda ikakataa gari kutoka. Nataka Gilbert atupatie namba yake ya simu, na unaweza kumpigia Gilbert Juma ukampa ushauri. Labda kuna studio pale imekwama, unataka Kumubariki, mwambie kwamba Gilbert, nimekupa hii studio, ama niko na Gilbert, niko na keyboard, Gilbert njoo uchukue, niko na computer, Gilbert njoo uchukue, niko na guitar, niko na drum set, njoo uchukue tafadhali. Kama uko pale na unaona kwamba kuna vitu ambavyo vimekwama mahali, hata kama ni second hand, ama hata kama ni vile vimekwama kazi, mpigie Gilbert simu, mwambie kwamba Gilbert, I want to be a blessing to you, I want to lift you na kile kidogo ambacho niko nacho. Na ukiguza kamfuko usikie kwamba kamfuko kako na kitu kama 200, 500, mrushie Gilbert advance studio, anunue microphone nzuri, kesho kesho kutwa atoe nyimbo nzuri za kumsifu Mwenyezi Mungu. Gilbert, nasikia kwamba mvua imeanza kunyesha. Gilbert, hapa Kilgoris ni mbali sana. Tupe namba ya simu.
Namba yangu ni 0726 058 454.
0726 058 454. Majina ya M-Pesa?
Majina ya M-Pesa ni Gilbert Juma.
Gilbert Juma. Haya, sasa kuna nyimbo nyingi ambazo zimeimbwa zile na hatukuwa tumeziweka peupe hewani. Sasa zinawekwa hewani. Ni wapi ambapo wanaweza pata nyimbo zako kwenye YouTube channel? Umeandika aje? Mtu akitaka kutafuta na subscribe.
Nimeandika Gilbert Ombati Juma.
Gilbert Ombati Juma ndio nini yako?
Ndio nini yangu. Unaweza kuipata kwa YouTube.
Okay.
Na pia Skiza tune ziko. Wale wanaotaka wanaweza nipigia simu, saa zingine watasikia niwape code.
Skiza code Wabonyeze moja moja. Lakini sasa kwenye pale nini, kwenye YouTube pale itakanganya ikiwa majina mawili yale Gilbert Juma, si itakuwa vizuri? Sababu ya kukanganya kidogo.
Yeah, iko.
So ukitaka kumtafuta vizuri, hiyo nini yake tuta edit kidogo. Ukitaka kumtafuta vizuri, mtafute Gilbert Juma YouTube utampata. Na pia ukitaka Skiza code yake, kuna zingine ambazo tutaweza kuweka kwenye nyimbo, na ukitaka pia vizuri kwenye hiyo namba mpigie, alafu kisha bonyeza 11, utakuwa umekopi huo wimbo na umeingia kwenye simu yako. Maneno yako ya mwisho, Gilbert Juma, tunapoondoka studio, maana naona kwamba hali ya anga imekuwa mbaya.
Kuna wimbo nimeimba unasema, Rera na bari Bakorera.
Yes.
Kama ni vita watu wanakupiga, mimi nimekujua.
yes,
Nashukuru Mungu kwa sababu umekuja.
Yes.
Maneno yangu ya mwisho, watazamaji, msikubali kupotoshwa na watu wa nia mbaya.
Yes.
Unapomsaidia mtu, unamkopesha Mungu. Hapa tulipofika ni Mungu.
Yeah.
Mimi ningependa, mnaponisaidia, mnasaidia watu wengi wenye maono kama yangu na hawajajaliwa.
Yes.
Kwa hivyo, wakipita kwa mikono yangu watasaidiwa. Nashukuru sana ndugu yangu Deno kwa sababu ya kufunga safari kutoka Kisii kuja kunitembelea.
Yes.
Mungu abariki kazi yako, abariki jamii yako, abariki na mtazamaji mwenye amekuwa akitusikiza.
Amen. Amen. Yes.
Na ili siku moja injili ya Yesu ifikie watu. Siku ya kiama isije kusemekana kwamba injili haikufikia watu.
Yes.
Wacha tuwe vifaa vya kufikisha injili ya Yesu.
Exactly.
Mungu awabariki sana na Mungu awatie nguvu.
Amen. May the Lord bless you. Ukisikia kwamba kuna kelele kimezidi sababu ya mvua, lakini nakwambia Mungu akubariki sana. Namba ya Gilbert Juma iko hapo chini. Ukisikia kwamba you want to do something, you want to praise him, kama uko tayari na kama uko kwenye maeneo mazuri, kama unaweza kumpigia Gilbert Juma na ukaweza kumconnect na kwaya ama kanisa yako, akaenda kule akawafunza, unaweza mrushia kitu kidogo, aende kule kanisani awafunze. Najua kwamba mambo yote yatakuwa sawa. Sababu ya mvua, sitarekodi. Tuonane wakati mwingine panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu, inshallah.
Ninki kiagera?
Kwamangire Omonene.
Ninki kiagera?
Kwamangire Omonene.
Chibesa chiagera.
Kwamangire Omonene.
Enibo yagera.
Kwamangire Omonene.
Ekieni kiagera.
Kwamangire Omonene.
Egasi yagera.
Kwamangire Omonene.
Ninki kiagera?
Kwamangire Omonene.
Ninki kiagera?
Kwamangire Omonene.
Chibesa chiagera.
Kwamangire Omonene.
Enibo yagera.
Kwamangire Omonene.
Ekieni kiagera.
Kwamangire Omonene.
Egasi yagera.
Kwamangire Omonene.
Si erinde omobake agakoa ekieni erinde omobake omobe birecha okoirire tiba origirie enchera amaene rinde eragokore mama. Ninki kiagera?
Kwamang'ire Omonene.
Ninki kiagera?
Kwamang'ire Omonene.
Enibo yagera.
Kwamang'ire Omonene.
Ekieni kiagera.
Kwamang'ire Omonene.
Chibesa chiagera.
Kwamang'ire Omonene.
Smile Foundation, the heartbeat of Omogusii. Smile Foundation, enkoro y'Omogusii. Oh, Smile Foundation, the heartbeat of Omogusii. Yeah, Smile Foundation, enkoro y'Omogusii. Tiga tobwatane amaboko tokonyane mwanyagetinge.
Omogusii bwensi.
Tiga tobwatane amaboko tokonyane mwanyagetinge. Ase obokong'u bore.
Naboigo.
Ase emechando ere.
Mobwaterane.
Oyo otabwati omwabo, obwate moramomo.
Anchana mwensi.
Oyo obwate omwabo, obwate koboko ochanga.
Buna bweanchete.
Konya oyomino.
Ere karoche.
Chi, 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 chi.
Inyora ng'a esponsor ya Smile Foundation ninche amo naye. Burning Gospel, oyo nomoroberio bw'enchiri egosamba. Umera nanche Pro Dennis Onyamo kera rituko ria Jumamosi nkoretere emeroberio ende enka buna eye. Subscribe ase channel yaito ya Prophecy Hour Official TV, erinde onyare kwenyorera emeroberio ere morero morero y'enchiri. Ando Mwamogusii TV.